Katika majina 10 ya wachezaji waliofanya vizuri katika msimu uliopita, hakuna hata jina moja la mchezaji wa Kihispania licha ya timu zao za taifa kufanya vyema katika michuano mbalimbali. Mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, klabu ya Bayern Munich ya Ujerumani imetoa idadi kubwa ya wachezaji ikitoa wachezaji wanne kuwania tunzo hiyo, huku mchezaji bora wa UEFA msimu uliopita Andrés Iniesta wa Hispania akiachwa nje ya majina hayo. Wachezaji waliotajwa kutoka Bayern Munich ni Thomas Muller wa Ujerumani, Franck Ribery wa Ufaransa, Arjen Robben wa Uholanzi na Bastian Schweinsteiger wa Ujerumani. Katika ligi kuu ya England ikitoa wachezaji wawili ambao ni Gareth Barry wa Tottenham Hotspur na Robin van Persie wa Manchester United. Gareth Barry mwenye umri wa miaka 23 alifunga magoli 26 katika mashindano yote katika timu yake msimu uliopita, huku mshambuliaji Robin van Persie mwenye umri wa miaka 29 akiifungia timu yake magoli 26 na kuisaidia Manchester United kutoa ubingwa wa ligi kuu ya kandanda nchini England kwa mara ya 20. Wachezaji wengine waliotajwa na UEFA ni Zlatan Ibrahimovic wa Sweden, anatokea katika klabu ya Paris Saint-Germain. Robert Lewandowski wa Poland anachezea Borussia Dortmund ya Ujerumani. Lionel Messi wa Argentina anachezea Barcelona ya Hispania na Cristiano Ronaldo wa Ureno anachezea timu ya Real Madrid wa Hispania. Jina la mchezaji bora wa msimu 2012-2013 linataraji kutangazwa Agosti 29 jijini Monaco nchini Ufaransa, ambako kutafanyika sherehe ya upangaji wa makundi ya ratiba ya ligi ya mabingwa barani Ulaya na ile michuano ya UEFA Europa League. Tukiangazia katika upande wa riadha, mwanariadha Alexander Lorianka Sampao raia wa Kenya ameendeleza wimbi la kupeperusha vema bendera ya taifa lake baada ya kunyakua nafasi ya kwanza katika mbio za dunia kwa vijana zinazofanyika Donetsk nchini Ukraine. Sampao ilibidi afanye kazi ya ziada kumpita mwanariadha toka nchini Australia ikiwa zimesalia mita kadhaa kumaliza mbio hizo za mita 400 kwa vijana na kupata tiketi ya kushiriki mbio za dunia hapo baadaye. Kwa upande wa kinadada, wanariadha toka nchini Ethiopia wameendelea kutesa katika anga la kimataifa baada ya kufanya vema katika mbio ndefu katika michuano hiyo ya vijana inayoendelea kutumiwa vumbi huko Donetsk nchini Ukraine.